Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamjambo? Mnajisikia vizuri? Mnajisikiaje watoto 1030 nyinyi mkapata bahati kuongea na sisi? Sawa. Kwa hiyo ambao hawapo watapataje ujumbe wetu? Mnaahidi? Mnaahidi? Aya, mkono juu. Naahidi kuwa balozi wa kupeleka ujumbe wa shujaa wa skuli kwa wenzangu wa shule yangu na wa mtaani kwangu na wa nchi yangu na wa bara langu la Afrika na duniani kote. Lazima kila mtu awe shujaa wa skuli. Mungu nisaidie. Safi sana. Jamani watoto, kwanza mjue kwamba hapa tulipo sio kama tuko peke yetu, tuko na serikali yetu pendwa, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Imetupa baraka na imetuheshimu na kutuheshimisha kwamba twendeni tukaongee na watoto. Sawa jamani? Mimi baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, napenda na nashukuru sana kutambua uwepo wa mama yangu, dadangu kipenzi, katibu mkuu wa wizara yetu inahusika na masuala yetu sisi mashujaa wa skuli, Mheshimiwa Abeida yuko hapa na yeye mimi ndo nimemkuta hapa. Mmejifunza nini? Uadilifu. Sawa? Nini mmejifunza? Sawa? Hapa hakuna sifa yote atakayopata isipokuwa thawabu. Yaani sifa yake ni baada ya hapa, sio hapa duniani. Baada ahera ndo ataipata. Sawa? Na mimi nimefurahi kwamba yeye amenifundisha leo uadilifu. Na nyinyi watoto ambao mtakuja kushika nafasi yake muwe viongozi waadilifu. La pili ni washukuru na kuwapongeza walimu akiongozwa na mwalimu mkuu na wasaidizi wake kwa kuona kwamba nyinyi watoto muna haki ya kupata alama hii ambayo tumekuja kuwaleteni leo. Baada ya hapo nimshukuru mama yangu huyu yeye kwa kunialika na kunikubalia wito wangu. Lakini mwenzangu ambaye naye anadili kwenye masuala ya afya ya akili, Dr. Abasi, kwa kuambatana na sisi. Kwa hiyo watoto tunawapenda sana, pamoja na kina Thurea na Amne, wao wanafanya kazi na mimi kupitia shirika letu linaitwa Kaya Wellness. Kaya maana yake ni home kwa lugha ya Kibantu. Sawa, si mnajua mambo ya lugha za Kibantu? Kwa sasa sisi tunaamini kwa sababu ni kaya, ina maana ni nyumbani. Na nyumbani maana yake unatakiwa ujisikie nyumbani. Ukiwa nyumbani unajisikia nyumbani. Kwa hiyo sisi shirika letu linaitwa Kaya Wellness, yani utulivu nyumbani. Sawa jamani? Sasa mimi nitaenda moja kwa moja kwenye fikra yangu nilowaleteni leo. Sisi Mungu ametujalia Tanga, tumeanza kampeni ya watoto wa shule 100,000 na mpaka sasa tumeshashika 10,000 na nyinyi hapa tunawashika leo. Kampeni yetu inaitwa Shujaa wa Skuli. Ndio maana hapa nimewaapisha kwamba nyinyi mtakuwa mashujaa. Shujaa ni mtu gani? Haya, tunaenda moja kwa moja kwa nani? Shaka Zulu. Si mnaijua story ya Shaka Zulu? Yeye alikuwa warrior wa nani? Wa Ngoni, sio? Akafanikiwa akaunda state yake inaitwa nini? Zulu Empire. Sawa? Sasa shujaa mara nyingi anatokea chini kwenye matatizo, alafu sasa anafika juu anakuwa anafanya nini? Anafanikiwa, si ndio? Shujaa mwingine anaitwa Amina. Amina yeye alikuwa ni Malikia wa sijui ni Oyo ama Songhai, watu wa form 5 HKL wanajua. Sasa mimi nataka hapa kwenye hii skuli watoke mashujaa. Ndio maana tumeita nini? Shujaa wa skuli, kwamba hata kama nyumbani hali ni ngumu, hata kama umezaliwa kwenye mazingira magumu ya kiuchumi, mwisho wa siku wewe unatakiwa uwe nani? Shujaa. Kwa sababu kila mtu ana historia yake, lakini kila mtu anatakiwa amalize tofauti na historia yake. Sawa, eh? Najua hapa miongoni mwenu wapo ambao wameishi na mama wa kambo, wamenyanyasika, wako ambao wametelekezwa na wazazi wao, wako ambao baba zao hawawasimamii, wanasimamiwa na mama zao, wako ambao wameshuhudia wazazi wao wakigombana, wako ambao wameshuhudia wazazi wao wakiachana. Lakini mwisho wa siku lazima uperform na utoke na division 1 uende mbele. Sawa, eh? Ndio maana tunasema nini? Shujaa wa skuli, kwamba ushujaa unaanza hapa ili utengeneze mpaka ufike sehemu ya Mheshimiwa Abeda au mbele ya kwa Mama Samia. Sawa jamani? Shujaa wa, tunaamini mashujaa wote wanatengenezwa shule. Utakapomaliza hapa ukiwa mwalimu, wewe ni shujaa wa skuli. Ukamaliza hapa ukawa muhandisi, wewe ni nani? Ukaamua unataka kuchukua siasa, wewe ni shujaa. Ukaamua unataka uwe mtangazaji, wewe naye ni. Ukaamua unataka kuwa mfanyabiashara, wewe naye ni. Ukaamua unataka kuwa dereva, nawe ni nani? Kila shujaa amepita shule. Ehe, ndo lengo la hii harakati yetu sisi, tuhakikishe kwamba wote waliopo shule wanafikia malengo yao na ndoto zao, ambao ndo nyie hapo. Sawa jamani? Na leo mmejifunza bila kuambiwa, swala la kwanza la kuelekea ushujaa ni kuwa mwadilifu. Sawa jamani? Na kutimiza ahadi mlioiweka hapa. Mtaulizwa na Mungu, mliahidi tarehe 28, 27 mwezi wa 9, mliahidi ahadi yenu. Nataka niwaulize, mmeifanyia kazi, si ndio? Si mnajua maana ya ahadi kwenye Uislamu? Haya basi. Sasa ili uweze kuwa shujaa wa skuli, kuna pointi tatu nataka wewe kama mtoto wa kike uzitambue. Kwanza, ufahamu kwamba kwa kuumbwa tu mtoto wa kike kwenye hii nchi, sisemi nchi nyingine, lakini kwenye hii nchi una opportunity kubwa sana. Sawa, eh? Kwa kuumbwa tu mtoto wa kike tayari kwenye miguu yako kuna dhahabu, na wewe uzibadilishe sasa, ziwe hereni, ziwe mikufu, ufanye biashara, au uwe tu kila asubuhi ukiamka waziangalia, wacheka, warudi kulala. Sawa jamani, eh? Kwa kuzaliwa tu msichana, kwamba katika nchi hii ukiwa mtoto wa kike ukapata division 1 form 6 ya combination yoyote kwenda chuo kikuu, nchi hii inakupa 100% ya mkopo kwenda chuo kikuu. Yaani huyo mzazi wako anakusumbua ada na pesa ya shule leo, bye bye, serikali inakuchukua. Lakini upate division, ukapata division 1 form 4 kwenda form 5, utasoma shule yoyote unaoitaka. Wanaita shule gani? Za vipaji. Sawa? Yaani mpaka hapo tayari serikali ishakuweka wewe crown kwenye kichwa chako kwamba wewe unaenda shule ya kipaji. Lakini itakuwaje ikiwa umekuwa mwanafunzi wa mfano, labda umepata mimba, sawa, ambao hapa hawapo, sio? Utaambiwa alishindwa masomo. Yaani jina lako litaitwa aliyeshindwa masomo. Aibu gani hiyo? Utasimama hapa mbele kuongea na watu? Utakuwa wapi? Nyuma. Hawa nao, hawa nao. Kazi yako utakuwa nini? Kuhate, kuchukia. Lakini ukiwa umetoka wewe mwanafunzi wa kipaji maalum, ukaenda chuo kikuu, ukachukuliwa na serikali, ukapewa mkopo wako 100%, si utakuja hapa mbele kutoa ushuhuda? Utakuwa nani? Shujaa wa skuli. Sasa pointi namba 1 ni kujitambua kwamba mimi ni mtoto wa kike kwenye hii nchi, Fursa zangu ziko wazi za kisiasa. Kidini, Mtume amekukomboa kuwa mwanamke. Wakati kabla hajawa mtume tuliuawa watoto wa kike, si ndio? Mlisikia? Ehe, baada ya hapo sura mahsusi zikashuka kwa ajili yetu. Hakuna sura hata moja katika Qurani inayozungumzia kuhusu wanaume, haipo. Ina maana mwanzo pia hawatambuliki, sijui. Haya tuache. Okay. Lakini katika maandiko yote matukufu, Qurani pamoja na Biblia, uzuri mimi niko vizuri kote, hakuna hata sehemu ambayo mwanamke ili apewe kitu na Mungu aliambiwa funga siku 40, panda sijui milimani, sijui vua viatu. Wanawake wote waliokuwa wanamhitaji Mwenyezi Mungu, Mungu aliwafuata. Yani aliwatumia representative. Najua representative, si nyie mko nao class representative. Ehe, sasa mama yake Musa alipokuwa na wasiwasi, mtoto wangu itakuwaje, mtoto wangu atalelewaje, mtoto wangu atauawa na Firauni, Mwenyezi Mungu alimwahidi nini? Mwachie aende na atarudishwa kwako na utapoa. Alirudi hakurudi? Alienda mlimani, alifunga siku 40. Asia alivyoomba kuhusu mume wake Firauni, Mwenyezi Mungu alimwahidi nini? Pepo. Sawa? Na miongoni mwa wanawake bora duniani, si ndio? Mwingine ni nani? Mariam mama yake Isa. Alisema nini yeye? Alisema Mwenyezi Mungu amjalie uzao mwema. Akapata nini? Isa bin Mariam, sio? Alifunga siku 40. Ehe, mwingine nani? Bibi Hana, sio? Mke wa Nabiillahi Ibrahim. Yeye alizaa akiwa na miaka mingapi? 90. Sawa? Alifunga. Alienda mlimani. Aliletewa alipo watoto wake, si ndio? Kwanza walikuja malaika nyumbani kwake, wakasema tumepita, tuna ujumbe Marizawa. Akiwa jikoni alifatwa. Kwa hiyo nyinyi watoto wangu wazuri, chochote mnachokitaka hapo mlipo semeni, Mungu atatuma balozi. Sawa watoto? Sisi hatuendi mlimani wala hatuvui viatu wala hatufungi siku 40. Sisi Mungu anatufuata. Lakini mtume alipopewa utume alienda wapi? Pangoni. Ehe, so mnaona tofauti yetu na wao. Isa bin Mariam alifanya nini ili aepushwe na shetani? Siku 40 alifunga, sio? Musa ili aende kuongea na Mungu alikuwa anaenda wapi? Milimani. So mmeona tofauti yetu na wao. Vyetu ni vyepesi katika dunia hii, kidini na kijamii. Sawa jamani? Kwa hiyo jitambue nafasi yako na uache mazoea. Jitambue nafasi yako na uache. Wenzangu wote wataolewa, wenzangu wote wameolewa, hawa wote tuliosoma nao wameacha shule. Usiishi kama wenzio, ishi wewe kama wewe. Niliongea na wewe kukuandaa uwe shujaa wa skuli, ubadilishe historia ya familia yako. Kwa mara ya kwanza kwenye ukoo wako huo ulionao atoke shujaa. Sawa jamani? Mimi leo nikifa, watoto wangu wataambiwaje? Watoto wa nani? Na wewe unatakiwa ubadilishe. Sawa? Ehe, pointi namba 2, kujua malengo yako ya kimasomo. Mapema ukiwa form 1, jua malengo yako ya kimasomo. Nitakwambia kwa nini. Ukiingia tu form 1, jua wewe unataka kuwa nani. Kwenye moyo wako unatamani kuwa nani? Mtu wa dawa kama Madam Leila, au unataka kuwa nani? Unataka kuwa mwalimu, unataka kuwa mtangazaji. Yajue mapema na uanze kuwafuatilia watu ambao unataka kuwa kama wewe. Ili ikifika form 3 watu wanachagua combination, wewe useme hebu nenda na wako naenda wakina Amne, naona nitafurahi kule. Ukifika ukikaa math ngumu kuweka, ngoja nende zangu art. Ukika maese ya history, nende zangu science. Kuchagua tu combination, ushahama combination 3 mpaka Machi, ushahama mpaka unasema au kuna combination ya Arabic tupu. Sasa wewe ukijua toka form 1 itakusaidia uweze kujua utilie mkazo masomo gani, kwa sababu unafanya mtihani wa form 2 wengo kweli. Ukifanya mtihani wa form 2 ukiwa unajua unataka kuwa nini, ni wepesi kwako, kwa sababu utajua ukazie masomo gani. Na ukienda form 3 Januari tayari ushajijua mimi ni sayansi, kwa sababu mimi nataka kuwa engineer.
Mimi ni ati kwa sababu mimi nataka kuwa lawyer. Sawa jamani? Kwa hiyo hapa hapa form 1 jua unataka kuwa nani ili uweze kuiandaa form 2 yako vizuri, form 4 yako vizuri na A level yako vizuri. Sawa? Bahati gani mlionayo imeletwa darasa la amali shuleni. Jamani, mmeletewa amali, hamjaletewa mafunzo ya ziada? Ehe, kwa mkiwa huku huku form 1 pia unaweza ukajisajili darasa la upishi, sio? Ukamaliza form 4, hutaki kuendelea, unataka kuendeleza taaluma yako ya nini? Ya upishi. Kwa hiyo una cheti chako cha upishi na una cheti chako cha form 4. Bahati iliyoje kuzaliwa katika zama hizi, wadogo zangu. Kwa hiyo washukuruni sana viongozi wetu, wazazi wenu walopigania uhuru wa nchi zetu mpaka leo tumefika hatua ndani ya miaka miwili tunapata cheti cha kawaida na cheti cha amali. Sawa jamani? Ehe. Jambo la mwisho ni kuwa na heshima binafsi. Nadhani mnajua kwa sababu hii ndo kelele ya walimu wetu wote, walimu wote siku zote na discipline, discipline, si ndio jamani? Wakiongea discipline, discipline. Najua faida ya discipline, mafanikio. Hamna mtu mwenye mafanikio asiyekuwa na. Hakikisha unajipendekeza kwa walimu. Si mnaona walimu? Mtamaliza form 4 mtakutana nao. Hawazeeki jamani. Au uongo jamani, hamkutanagi na wazee? Walimu wana siri. Sawa? Walimu wana siri inayowafanya mpaka hawazeeki. Kaa nao karibu, walimu watakupa mambo. Mwalimu ni mtu pekee anekutengeneza wewe uwe engineer, yeye anabaki mwalimu. Sawa? Hata mheshimiwa hapa ana mwalimu aliyemfikisha hapo, lakini yeye bado ni mwalimu. Walimu wana siri nyingi sana za hii nchi, na wanajua vyuo vingi vya hii nchi, na wanajua wanafunzi gani waliowasomesha wakasoma kozi gani na sasa hivi wana mafanikio. Kwa hakikisha kabla ukiwa umeshapata unataka kuwa nani, nenda kaongee na mwalimu wako. Mwalimu, mimi nataka kuwa engineer, lakini nataka pia nizae watoto wangu na niwalee. Nikiwa engineer nitakuwa na muda wa kufanya kazi na kulea watoto wangu. Wewe unaonaje mwalimu? Mimi naona wewe utafeli kwa wewe kuwa daktari. Na je, ili niwe daktari nitasoma miaka mingapi ili mimi niwe specialist wa upasuaji? Atakwambia wewe utasoma miaka kadha. Hao ndio, na Mungu amewajalia walimu hawana roho kubwa kwamba eti waone maendeleo yale pale wakuzuie. Hapana. Lakini utakuwa karibu na mwalimu kama huna discipline. Kama akiongea unamfanyia hivi. Kama wewe una historia za kukamatwa na simu shule, utakuwa karibu na mwalimu? Maana yake ili uwe karibu na mwalimu lazima uwe msafi. Sawa? Kwa sababu mwalimu ni msafi. Kwa hiyo na wewe inabidi uwe na kujipendekeza kwa mwalimu. Ni miaka 4 tu utakayokuwa hapa. Na wewe kama ni form 5 na 6 ni miaka. Kwa hiyo utashindwa kujipendekeza miaka 4. Lakini sharti lake ni uwe na nini? Discipline pia itakuwezesha wewe kufanya kitu mahususi katika wakati mahususi. Saa ya kusoma utasoma, saa ya kuambiwa unaenda kwenye chai utaenda, saa ya kwenda nyumbani utaenda direct nyumbani, hutopita kwanza sokoni ndo uende nyumbani. Kwa hiyo watoto wangu, discipline pia inajumlisha discipline katika dini, kuacha zinaa, kuacha kuzungumza na watu wa jinsia tofauti, kuacha usengenyaji, kuacha kusema uongo, kuacha kushahidishia uongo kuhusu mwenzio, ndio nilimuona na hukumuona. Kuacha kumsengenya mwenzio au kumbuli mwenzio, yule kwao maskini hawezi kuwa rafiki yetu. Kuacha hizi nazo ni discipline. Sawa wanangu? Lakini discipline ni kuhakikisha kwamba unapoingia Januari mwezi wa 3 ukifanya mtihani ukapata A, ni kumaintain mpaka Disemba A. Utakapoanza kushuka kwenye matokeo yako, umeanza na A ukapata B, walimu moja kwa moja wanajua discipline ya Shemsa imeshuka, ndio maana matokeo yameshuka. Lakini utafanya nini ikiwa wewe ni mwanafunzi ambaye huna matokeo mazuri? Kadiri unavyojitahidi, kadri unavyojitoa muhanga, bado matokeo yako hayabadiliki. Utafanya nini? Nakwambia hivi, wewe sio peke yako. Mimi hapa ninayezungumza na wewe Jina langu hata halikuwepo kwenye matokeo ya kwenda form 1. Niliitwa second selection. Mnaijua second selection? Wale ambao matokeo yenu yanatolewa na halmashauri, sio baraza la mtihani. Mnaenda halmashauri kujitafuta, halafu mnapangiwa shule mpya za serikali zinazoanza huo mwaka. Mimi hapa nilikuwepo. Sawa, watoto wazuri. Tukasoma. Nilipofika shule, na sio kama nilikuwa siko vizuri sana. Nilikuwa niko vizuri, lakini sio kama wenzangu. Ndio ambao wengi wetu tupo shule. Tunatamani kufaulu, lakini hatuna nguvu ya kufaulu. Sio jamani? Ehe, lakini kutokana labda na malezi, vyakula, ubongo wako hauja develop vizuri, kwa huwezi kuwa na akili pana kama wenzio. Mimi hapa nilikuwepo. Kwa tukaenda form 1, lakini sasa maajabu yalivyokuwa, mimi sikupangiwa shule ya kata, nilipangiwa shule kubwa katika mji wetu, yaani kama hii mjini karibu na stendi. Sasa babangu akajiuliza, wewe umepatikana second selection, yani selection ya halmashauri, umekujaje hii shule? Naambia mzee, labda kuna dua au kuna nini. Asema basi wewe soma tu. Kwa watu wote walikuwa wanajua tu kwamba huyu ni Tomaso, anaweza tu atasifanikiwe huyu. Kwa nikaenda ile shule. Nilipofika nikaambatana na watu wenye akili shuleni, ambao wale wanaaminika darasani kwamba hawa ndo vitasa wa darasa. Si mnawajua wale wanaosoma sana. Mimi wale sasa, kwa sababu najijua akili yangu ni tia maji tia maji, nikawafuata, nikawa nao. Wale wakachagua sayansi tulipofika form 3, na mimi nikaenda. Sina nguvu za kwenda, lakini nikaenda tu. Nikasema acha niende, nitajua mbele ya safari. Kuna mwalimu anaitwa Mr. Kilindi, alikuwa mwalimu wa physics. Mnawajua walimu wa science. Muda umeisha, lakini wao wanafundisha. Jamani, walimu wa science wako vizuri. Walimu wa math, walimu wa math hata kama kunanyesha mvua wanaingia kwenye maji hadi waje darasani. Walimu wa math wao ndio umefeli, wao ndio wanakuwa wehu. Walimu wa math wana tabu. Kwa hiyo nikawa karibu sasa na mwalimu wa math anaitwa Mwalimu Juma. Yeye na huyo mwalimu wa physics ndio walikuwa warafiki wangu, niko nao sambamba. Sasa tukienda practical sijui kitu, naenda tu namfuata yule Mr. Kilindi, haja yangu nataka nimwangalie akiandaa practical anafanyaje fanyaje. Sawa jamani, sio kuibia. Yaani ile nataka tu nipate ile confidence yake ili na mimi nikienda kufanya angalau niigize kama alivyokuwa anafanya. Mtihani wa Arabic ulivyokuja sijui kitu, nikachukua yale maswali nikahamishia karatasi ya majibu. Alikuwa anaitwa Mrs. Amne. Akaniuliza, una shida gani mpaka ukaniandikia, ni Mzanzibari, una shida gani mpaka ukaniandikia majibu karatasi, maswali katika karatasi yangu ya majibu? Ina maana mimi sijui kama haya ni maswali. Nikamwambia Mrs. Amne, mimi sijui kitu. Akaniambia uko tayari kujua? Nikamwambia niko tayari. Naye akawa mwalimu wa tatu kwenye miguu yangu. Ni mimi, Kilindi, Juma, Amne. Kazi yangu ni hiyo, na wale vitasa wa darasa. Nilijua nimepata ngapi form 4? Nilipata 3. Sawa eh? Lakini sio matokeo ya kupendeza, si ndio? Sasa kwenye macho ya babangu, si ndio? Ehe, lakini nikasema shauri yake. Nikapangwa serikalini, akasema huendi, utaenda Kunduchi. Nikaenda shule ya Kiislamu Kunduchi. Nilipofika nikakutana na vitasa wengine na mwalimu wangu mwingine wa English. Nikawa sasa mimi na huyo mwalimu wa English anaitwa Masimba. Mimi na Masimba tena ni mtu wa kwetu Tanga. Tukawa tunaongea kilugha. Sisi pamoja, pamoja. Mnajua nilipata ngapi form 4, form 6? Mimi ndo nilikuwa msichana wa pili kwa kufaulu historia Tanzania bara. Sawa eh? Mimi ndo nilikuwa msichana wa pili kwa kufaulu historia form 6 yangu. Na mimi mwalimu wa historia alikuwa akiingia darasani anakaa nyuma, mimi ndo nafundisha darasa. Na hapa nimesoma na watu wawili hapa. Mmoja ndio yule mmiliki wa zamani, mwingine anafanya biashara zake. Kwa wao wanajua mimi ndo nilikuwa teacher wao wa history. Lakini nilikuwa nini? Failure. Kwa hiyo hata wewe unaweza kubadilisha historia yako. Nikasoma chuo kikuu cha Kikristo, nikasoma masters. Mimi hapa sasa sina historia au sina?
Wewe kwa nini usiwe na historia kama yangu? Hata kama ulikuwa Tomaso kama mimi, utatoboa. Sawa? Kuwa urafiki na watu ambao wanatoboa na wewe ndo utatoboa. Sawa? Sawa Tomaso wenzangu. Kwa msijali, hata mimi nilikuwa huko huko. Kichwa changu kilikuwa kija develop vizuri, maybe maisha ya kijijini au maisha magumu ya kifamilia. Kwa hiyo nilipofika labda form 6 ubongo wangu ukapanuka, sio? Kwanza nimesoma da, lazima ubongo wangu tu ungepanuka. Kwa hiyo nyinyi pia ubongo wenu utapanuka na mtafanikiwa na mtakuwa mashujaa. Sawa? Sasa mimi namaliza speech yangu kwa kusema hivi, hata kama wewe ni less achiever, kwa sababu mimi sijui kama kuna failure, sio? Mimi najua less achiever, watu ambao wana achieve kidogo, una uwezo wa kubadilisha less achiever ikawa high. Na mimi niko na fantastic. Mnajua fantastic? Msizite F tena kwenye maisha yenu. Zikiwa F zinakuwa mbaya. Ziiteni fantastic. Nilikuwa na fantastic nyingi form 4. F, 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 F. Nikasema kwani hii ni F, F? Yu kwenye hichi cheti changu au? Kwa msiwacheke watu wenye fantastic. Watawashangazeni form 6. Na usijione kwa sababu wewe una A au vibanda form 4, form 6 ukarelax, utapata fantastic za form 6 zinauma, maana uendi degree unaenda diploma. Habari hiyo unayo? Ehe. Kwa hiyo ukipata fantastic usiwe na wasiwasi, angalau unaweza kubadilisha. Lakini ukipata mabanda ndo shida, kwa sababu kumaintain ndio shida. Kwa hiyo make sure una maintain na make sure unabadili. Sawa? Nawapenda sana, nawatakieni kila laheri. Msijisikie vibaya wenye fantastic. Hata mimi nimetoka huko huko na sasa hivi nimebadilika, niko na vibanda kila mahali. Sawa jamani? Ubongo tu haujakuwa, kwa ubongo wako utakuwa na utafurahi. Sawa jamani? Haya, nawapenda sana, nawatakieni kila laheri. Mwenye fantastic yoyote, naahidi kuanzia leo nitaanzia karai. Mnaijua karai ni C. Naanzia karai hadi kibanda. Mwisho wangu leo, sipendi fantastic. Mungu nisaidie. Amin.
Wahidi, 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 wahidi. Kitatu.